Ndio kama hivyo nilivyotangulia kueleza ni kwamba leo kuna mengi yametokea ambayo yamegonga vichwa vya habari, lakini yote tisa kumi ni kwamba tunaingia moja kwa moja kuiangazia yale ambayo yamejiri siku hii ya leo. Na Inspekta Jenerali wa Huduma ya Kitaifa ya Polisi Japhet Koome amejiuzulu.
Kujiuzulu kwake kunajiri baada ya shutuma kali kutoka kwa umma uliomwelekezea kidole cha lawama kufuatia madai ya dhuluma za maafisa wa polisi kupitia utekaji nyara, kujeruhi na mauaji wakati wa makabiliano na waandamanaji waliokuwa wakipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
William Ruto ameridhia kujiuzulu kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome na kumpendekeza Douglas Kanja kuchukua mahala pake kama kaimu Inspekta Jenerali, huku akisubiri kusailiwa na bunge na kuteuliwa rasmi. Kujiuzulu kwa Koome kunajiri kufuatia shutuma kali kutoka kwa umma na mashirika ya kijamii kuhusu madai ya dhuluma za maafisa wa polisi wakati wa makabiliano na waandamanaji waliopinga mswada wa fedha mwaka 2024, ambapo watu kadhaa walitekwa nyara, kujeruhiwa na kuuawa.
And we are demanding from the head of state that his promise that there will be no extrajudicial killings in his tenure, in his reign, that he may hold truth to that.
Halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA ilitoa taarifa hii leo ikielezea kwamba watu wanane waliokuwa hawajulikani walipo kufikia sasa wamepatikana wakiwa hai, huku wakidai kunyanyaswa na kuteswa, ambao ni Austin Omondi, Gabriel Oguda, John Frank, Dre Mwangi, Shadrack Kiprono, Osama Otero, Leslie Muturi, Joshua Okayo. Mtu mmoja kwa jina Joseph Mwangi angali hajulikani alipo, ilhali mwathiriwa mmoja Denzel Omondi alipatikana akiwa amefariki, huku hatma ya watu watatu kutoka Isiolo, Mukhtar Tachi Ali, Nura Abdi Diba na Isa Osman ikiendelea kuchunguzwa. Sarafina Robi, Darubini.